Huduma za kisaikolojia. Mtanisamehe, mimi nimefocus zaidi kwenye clinical psychology nadhani kwa sababu sisi department yetu ni more clinical. Lakini tunaelewa kwamba kuna psychologists wengine ambao wanaweza kufanya kazi kwenye idara zingine, that is not necessarily clinical, lakini bado ile huduma ni muhimu. Kwa hiyo kwenye huduma za saikolojia nadhani wale ambao ni wanasaikolojia mtakubaliana na hizi experience hapa kwamba ikiwa siku nzuri sana kwa mwanasaikolojia anaona wagonjwa wanne, hapa ni siku nzuri sana. Ikiwa nzuri kupita kiasi, consultation moja kaongeza, yeah, labda nusu saa ama dakika 15, yaani kutoa tu kidogo mawaidha, je, huyu unaonaje apate huduma au vipi au vipi hivyo. Siku ikiwa mbaya sana, unaweza kujikuta umeona mgonjwa mmoja, kulingana na uzito wa kesi ambayo fanya nini una deal nayo. Unaweza ukamwona mgonjwa, mtu akaona kabisa umemwona kwa dakika 60, lakini hizo dakika 60 zinakuacha wewe masaa 7 yaliyobaki unajikusanya kwanza kupata nguvu. Kwa hiyo tayari unaona kwamba pamoja na umuhimu wa saikolojia, huduma za saikolojia, lakini ni muhimu kukumbuka kwamba huduma hii haifanyiki kirahisi vile. Kuna limiti zake kulingana na professionalism ambayo inahitajika kutoa huduma kwa wateja wetu. Okay? Alafu kingine cha kukumbuka, mara nyingi hatufanyi kazi peke yetu. Aidha unafanya kazi na daktari kama ni wa psychiatry ama daktari mwingine ama social welfare hivyo ama occupational therapist, wakati mwingine hata na family members. Sawa, kulingana na changamoto ambayo mteja amekuja nayo. Kwa mara nyingi tunafanya a lot of linkage services pia kwa wateja wetu ambao tunawaona. Okay? Lakini kingine pia ambacho ni cha muhimu hapa, special consideration especially kwenye kipengele cha clinical services, ni kwamba hatuwezi kukataa umuhimu wa wale wenye shahada ya kwanza. Tunawahitaji. Kwenye nchi za wenzetu ambazo wameendelea, wao wanasema psychologist ni kuanzia PhD. Kwenye nchi ambazo zinaendelea labda second class hapo unakuta wanasema kuanzia masters. Lakini kwa sisi tunavyojua kwa mazingira yetu, hata ile mtu mwenye degree ya kwanza tunamhitaji. Sasa ndio hapo changamoto inapokuja kwamba ni psychologist ama ni counselor. Hapo ndo changamoto. Lakini bado ni counselor, lakini counselor ambaye anaweza akawezeshwa kutoa huduma. Na katika kuwezesha kwake pia anafungua nafasi yeye pia kujiendeleza kuwa nini? Psychologist. Kwa hiyo hatutupii kabisa ili kwamba kusema hatuwezi kusimama kwamba sisi lazima tuwe kama nchi zingine wanavyofanya. Hapana, mahitaji yetu ni tofauti. Na ingekuwa vizuri kabisa kujua jamani, tunawachukua hawa wenye degree ya kwanza, tunawatrain, tunaongezea training ipi kidogo ili waweze kuona wateja wetu na wataona wateja wa aina gani, kwa sababu ukweli pia ni kwamba kuna kesi zingine ambazo zitaweza kuwa ni changamoto kwa wao. Nitatoa mfano wa kesi, kwa mfano kesi ambazo ni suicidal cases, they are very sensitive cases. Personality disorders can be very challenging to handle. Wagonjwa ambao wana multiple psychiatric diagnosis at the same time pia inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo inaweza ikasaidia sisi ku filter out wale ambao wanahitaji very specific services and intensive therapy, na wale ambao kweli wangeweza kupatikana mapema wakapewa ile huduma wakapata nafuu, pia wakapata kwa kupitia clinical counselor na makansela wengine ambao wanaweza kaajiriwa hospitalini, kwa sababu hatusemi tu clinical. Sawa? Sasa tumesema hayo yote, lakini changamoto nyingine hapa nadhani ni mwiba kwa wengi wetu ni kwamba tunatoaje huduma ya saikolojia ambayo iko affordable kwa mwananchi, lakini sio at the expense ya professional psychologist. Na vitu kadhaa ambazo tuangalie kwamba duniani kote huduma za kisaikolojia kwa kweli ni ghali, na kuna sababu kwa nini hizi huduma ni ghali. Cha kwanza ni muda unaotumika na mgonjwa, kati ya dakika 30 hadi 60. Na wakati mwingine tunaposema 30 hapo tunaongelea sana sana labda ni vijana chini ya miaka 18 na watoto, au unaweza kwenda kwa dakika 30 kwa sababu hutaki sana kumchosha mteja wako kiasi kwamba anatoka kile ambacho umefanyia kazi kafanya nini, Kakisahau, ama anaona sasa hili ni shida, sio matibabu tena. Lakini kwa mtu mzima kwa kawaida sio kitu cha kushangaza mara ya kwanza ukamwona mteja mkaenda hata saa 1.5 unachukua taarifa zake, na the consecutive sessions zikawa dakika 60 60. Ukipata dakika 30 unajua kabisa huyu ni yule mgonjwa ambaye tunaenda tamati kumalizia matibabu. Kwa hiyo ni session moja au session mbili. Okay. Lakini wakati kama ni mgonjwa ambaye anapitia dharura, anaweza akachukua muda mwingi. Unaweza kukuta hata mgonjwa unakaa naye zaidi ya masaa 4, unamsaidia kumrejesha kwenye hali ya nini ya kawaida kidogo, ambayo ataweza kufanya nini, kuendelea na shughuli zake wakati unamtayarisha kuendelea na matibabu. Kwa hiyo inachukua muda mwingi. Kingine ni kwamba inachukua muda mwingi kwa yule expert kujiandaa kabla ya kumwona mgonjwa wake. Nitamwona mgonjwa sasa hivi, kesho kama namuona ama wiki ijayo namuona, lazima kabla sijamuona nirudi kwenye faili lake, niangalie tuliandika nini, tulikubaliana nini kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Ikitokea kwamba yale yaliyokubaliana labda imeshindikana kufanyika, labda kuna dharura imetokea ama kuna kitu kimetokea kimemrudisha nyuma, tunaanza wapi ili kurudi tulipoishia kipindi cha mwisho? Kwa hiyo kuna maandalizi mengi, tools za kudiagnose, screening tools, ma questionnaire kibao ya kumpa mgonjwa kujibu, kutranslate, maana kuna tools zingine ambazo tuna diagnose ambazo kusema kweli haziko kwenye lugha yetu, na hata kama hazijawa validated kwenye population yetu in terms of research, lakini hauwezi ukaacha kuitumia kwa sababu kwa njia moja wengine itakusaidia kuweza kujua angalau huyu mgonjwa anaangukia wapi ili kuweza kumpa huduma stahiki.